Habari gani mwana michezo, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea update za michezo, hasa kubwa zaidi ni kuhusiana na kuqualify katika hatua katika AFCON huko Morocco, ambapo Tanzania imekuwa ni moja kati ya timu ambazo zinajumuishwa kwenda kukutana katika mataifa huko Morocco ambako AFCON itachezwa. Moja kati ya vitu ambavyo nimekuletea ni hivi hapo. Hebu twende sawa kwa kuhakikisha kwamba una subscribe. Kwa wewe ambaye hujakwisha kusubscribe, sasa ni zamu yako, fanya hivyo kwa kuhakikisha kwamba utakuwa unapata taarifa tofauti tofauti za michezo ambazo zinakujia sambamba kabisa kutoka hapa HNT Media. Kufanya hivyo usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo pembeni mara baada ya kusubscribe. Kufanya hivyo utajikuta utapokea taarifa kila tunapokuwa tunakuletea taarifa hizi za michezo ambazo zinaendelea kuhappen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Ikumbuke kwamba siku ya leo Tanzania ilikuwa inasaka tiketi ya kuqualify katika AFCON huko Morocco, na tayari kitu ambacho ni cha kufurahisha na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni kama zawadi kwa Taifa Stars, wametoa ni kama zawadi na pole kwa tukio ambalo limetokea Kariakoo, gorofa lililoporomoka, na moja kati ya interview ambayo alifanya Simon Msuva, mfungaji pekee wa goli ambalo limewapeleka Tanzania katika hatua ya kucheza AFCON huko Morocco, aliweza kuzungumza na aliweza kufunguka mengi alivyokuwa anafanya interview kuhusiana na ajali ambayo imetokea Kariakoo. Aliweza kusema kwamba ushindi ambao wataupata leo Tanzania itakuwa ni zawadi kwa ajili ya wahanga hao ambao wamepatwa na hayo majanga huko Kariakoo, na imekuwa hivyo sambamba na kuzungumza yote hayo, yeye pia ndo amekuwa mfungaji wa bao pekee ambalo limedumu katika dakika zote 45 za kipindi cha pili, ambapo bao likipatikana katika dakika ya 72. Moja kati ya bao zuri kabisa ambalo lilikuwa limetengenezwa, palikuwa na kosa kosa nyingi, lakini moja kati ya nafasi moja ambayo ameitumia ni hiyo hapo ambayo imewaandikia Taifa Stars bao moja la kuongoza, na mpaka kutamatika kwa dakika zote 90 hilo bao likidumu na likiwapeleka Taifa Stars katika hatua ya kucheza AFCON huko Morocco. Mambo mengi sana yameweza kutokea juu ya hilo, lakini pia tumeona Rais Samia Suluhu Hassan aliweza pia kutangaza kuhusiana na kuingia bure kwa Watanzania wote ambao watakuwa na nafasi ya kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na hivyo ndo ilivyokuwa, uwanja ulikuwa full house na Watanzania wameitika wito huu ambao Rais Samia Suluhu Hassan ameutoa juu ya kwenda kujaza uwanja wa Kariakoo, na kweli imekuwa hivyo, uwanja umekuwa full house. Shangwe zaidi juu ya Taifa Stars na pongezi juu ya wanaume 11 ambao wamehakikisha wanaipata tiketi ya kupaa kwenda kucheza AFCON huko Morocco. Wachezaji ambao pia walikuwepo katika kikosi cha taifa na ndo wachezaji ambao pia wanapatikana katika ligi kuu Tanzania bara na wachezaji wengine ambao wametoka nje ya ligi ya Tanzania, tukiwazungumza kama kina Samatta, kina Msuva mfungaji wa bao na wachezaji wengine wengi ambao wametoka nje ya ligi ya Tanzania waliohakikisha pia wanaongeza nguvu katika kuhakikisha Tanzania inapaa zaidi kwenda kucheza AFCON huko Morocco. Lakini pongezi za dhati kabisa zinamwendea Aishi Salum Manula Tanzania One ambaye amehakikisha katika mechi zote mbili anailinda vyema sana milingoti yake mitatu ambapo hajaruhusu bao hata moja. Ni heshima kubwa sana kwa golikipa huyu mzao ambaye anafanya vizuri katika timu ya taifa na katika klabu yake ambayo anaichezea, klabu ya Simba Sports Club, japokuwa kumekuwa na akiandamwa na majeruhi hivi na hivi, lakini alivyopona amekuwa ni golikipa mahiri sana ambaye ameilinda Tanzania na kuibeba kuipeleka katika hatua ya kucheza AFCON huko Morocco. Pamoja na kwamba kulikuwepo na mashambulizi mengi ya hapa na pale, Tanzania pia wametengeneza nafasi nyingi lakini hawajaweza kuzitendea haki. Lakini hiyo nafasi moja ambayo imepatikana, assist ikitengenezwa na Mudathir Yahya akipewa pasi ya uchonganishi Simon Msuva, lakini pia akajitwisha ndoo moja ambayo ilimshinda mlinda mlango wa Guinea. Tunamzungumzia Kamara Pimpin, goalkeeper wa Klabu ya Simba ambayo inapatikana hapa hapa Tanzania katika ligi kuu NBC Tanzania Bara. Kipa huyo wao ambaye ni Kamalando alikuwa ni kipa, alikuwa amebeba jukumu hilo la kuhakikisha Guinea wanacheza AFCON huko Morocco, lakini sivyokuwa bahati Tanzania ndo wamepata tiketi hiyo wakiwashusha Guinea wenyewe wakitolewa nje na Ethiopia ambao wakitolewa nje. Tanzania amejikusanyia alama 10 mbele ya DRC Congo mwenye alama 12, lakini pia Tanzania amejikusanyia alama 10 akimshusha Guinea mwenye alama 9 na kumshusha zaidi sana Ethiopia mwenye alama 1. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana na watu wamekuwa wakizungumzia na pongezi zikipelekwa kwa wachezaji tofauti tofauti ni hii hapo. Mmoja kati ya mchezaji pia ambaye ameonyesha umahiri mzuri kabisa na ameonyesha kiwango kikubwa ni Mudathir Yahya ambaye amecheza dakika zote 90 kwa umakini mzuri sana. Pongezi pia ziende kwa mabeki ambao wamehakikisha wanarinda vyema kazi kubwa ambayo wameweza kuwazuia ma forward wa Guinea, ikitajwa kwamba Guinea kuna forward moja ambaye anachezea klabu ya Borussia Dortmund ambaye ameifungia Guinea mabao 6 katika mechi ambazo wameshakwisha kucheza. Moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wengi wamewapa pongezi sana mabeki wa klabu ya mabeki wa timu ya taifa ya Tanzania kuzuia ili kwamba mafuadi wa Guinea wasipate nafasi yoyote katika kupenya ngome hiyo ambayo ilikuwa imetengenezwa na mabeki wanne.